Wetu ambao ndio linawagusa moja kwa moja, ambao ndio wenye kaya wanaotakiwa kujenga vyoo, wanalipokea na wanalichukuliaje wakishaomba limetekelezwa? Hawa wamewekeana mpaka sheria. Kwa mfano, kama wamekubaliana, wamempa mtu mwezi mmoja akajenge choo kilicho bora, asipojenga ndani ya mwezi mmoja, hata akipungukiwa kimojawapo cha vile vitu muhimu, kwa mfano hana bomba la kutolea hewa chafu kwenye choo chake japo kajenga, faini ni kubwa, ni 50,000. Mwingine amechelewa, pengine amejenga lakini hajakamilisha nani lile lisiwe la kutolea maji machafu, watampiga faini 50,000. Hizi pesa wanapozikusanya, wanaangalia mtu mwenye uwezo mdogo katika kijiji ambaye yeye mwenyewe hawezi kujenga choo bora, wanamjengea choo kwa pesa zile. Kwa hiyo wanapunguza idadi ya ambao hawezi kujenga vyoo. Lakini mwingine ana watoto wake wenye uwezo, hawakai kijijini, lakini hawaji nyumbani kusaidia. Watamuomba mzazi huyu au watatafuta wenyewe mpaka wajue mawasiliano na yule mtoto au na wale watoto, watawasiliana nao huko. Pesa zitatumwa, zitakuja kujenga choo bora kwa familia hii hapa. Ndio maana anasema kwamba unaweza kukuta kaya nyumba si bora, lakini vyoo ni bora, kwa sababu swala la vyoo wamelipa uzito mkubwa. Kwa hiyo mimi nilipenda niyaseme hayo kwamba kama machache tu, kwa kuwa mtakwenda field kwenda kuona na mtasikiliza kutoka kwao, lakini nitaka niseme hayo ndio yatuongoze na kuwa wamoja. Swala hili lifanikiwe, linataka kuwa wamoja.
Jina langu naitwa Dr. Seif Shekalaghe, ndio katibu tawala wa mkoa wa Songwe. Tumekuja mkoa wa Njombe kujifunza swala zima la usafi wa mazingira, kwa sababu kwa mfululizo halmashauri ya Njombe wamekuwa wanapata zawadi kitaifa kwa sababu ya usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira ni swala ambalo ni ajenda ya kitaifa na imekuja na mipango mkakati ambayo ile mipango mkakati inatumika katika mikoa yote na katika wilaya zote za nchi hii. Sasa swali ni kwamba kama mikakati ni ile ile, kwa nini wenzetu wamefanya vizuri na sisi hatujafanya vizuri? Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tumekuja kujifunza. Na kwa nini? Sio lazima ukajifunze nje ukaone watu wamefanya. Tunajua India wamefanya vizuri, lakini sisi tukasema hapana, hapa hapa nchini kwa wenzetu tunaenda kujifunza. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao tumekuja hapa kwa kikao cha leo, maana tuko hapa siku tatu. Cha kwanza leo tumefanya majadiliano kuweza kuona kwanza wenzetu wamefikia vipi hayo mafanikio. Lakini kesho tutaenda kutembea katika hizi wilaya mbalimbali na kuweza kujionea kazi ambayo imefanyika katika mambo ya usafi wa mazingira. Lakini pia siku ya tatu tutafanya majumuisho na kuweza kuweka mikakati yetu. Sasa leo tulichojifunza ni nini? Leo tumejifunza kwanza kwa kuona kwamba wenzetu wamefanikiwa jambo hili kwanza kwa sababu wao hili jambo walilifanya kwa ushirikiano mkubwa katika kuanzia ngazi ya chini kabisa ya mwananchi. Waliweza kutoa elimu, ndio kitu kikubwa. Elimu kwa wananchi, kwa viongozi wa dini, kwa viongozi wa jadi, kwa wale watu ambao ni watu maarufu, lakini pia kwenye vitu wa vijiji, wa vitongoji, madiwani na kila mtu. Kwa hiyo watu wote walivyoelewa waliweza kutembea kwa pamoja. Hili ni jambo ambalo na sisi tumelifanya, lakini mara nyingi yako magrupu mengine ambayo kidogo yalikuwa yameachwa hapo katikati. Hili ni jambo kubwa. Lakini la pili ambalo pia tumeweza kujifunza ni kwamba ni ile commitment au ya watu kujitoa viongozi bila kujali kwamba kufanya jambo lazima ulipwe. Unafanya kazi kwa uzalendo kwa ajili ya matokeo ya wananchi. Tumeona hiyo. Lakini pia lingine ambalo tumeweza kujifunza ni nini? Ni kwamba ziko sheria ndogo ndogo wamejiwekea wananchi wenyewe, kwamba mtu asiyeweza kuwa na choo, mtu asiyotekeleza hivi, basi wamejiwekea faini wenyewe. Faini hazijawekwa kutoka ngazi ya wilaya wala ya mkoa, ila wananchi wamewekeana wenyewe na kuhamasishana na kuweza kulifanya lile jambo.
Kwanza tuna ofisi ya kijiji cha ambapo kipo kwenye kitongoji hiki cha Ibumilainga. Aina yake ya choo ni D. Pia kuna shule ya msingi Itunduma kipo kitongoji hiki cha Ibumilainga. Aina yake ya choo ni D. Tuna shule ya msingi Inyamalo ipo katika kitongoji cha Malolo, aina yake ya choo ni D. Tuna zahanati ipo kwenye kitongoji hiki cha Ibumilainga, lakini choo chake ni cha D. Kuna kanisa la TAG kipo kitongoji cha Ikwega, choo chake ni cha D. Kanisa la KKT Kona kitongoji cha Malolo, choo chake ni cha D. Kanisa la EAGT Kona kipo kitongoji cha Malolo, kanisa lake choo chake ni D.
Kanisa la KKKT Itunduma kipo kwenye kitongoji cha Ibumilainga, choo chake ni D. Kanisa la KKKT Korinto choo chake ni cha C. Kilabu cha pombe Ikwega choo chake ni cha D. Eneo la biashara Kona choo chake ni cha D. Kilabu cha pombe Nyamagala choo chake ni cha C. Kanisa la Mkolea choo chake ni cha D. Mafanikio: pamoja na kuwa na idadi kubwa ya kaya na kaya zingine kuwa mbali kidogo kuzifikia, lakini tumejitahidi kuzifikia kaya zote wakati wote wa ufuatiliaji. Mbili, tumefanikiwa kuhamasisha mabadiliko ya miundombinu ya unawaji mikono kutoka kwenye vidumu chirizi kwenda ndoo chirizi, na kwa sasa kaya zote zinatumia ndoo chirizi kunawa mikono na sabuni baada ya kutoka chooni. Pia tumefanikiwa kuwa na vyoo vilivyotengwa na sehemu ya haja ndogo kwa wanaume kwenye taasisi. Lakini pia tumepata cheti cha ubora ODF daraja la pili kama tunavyokiona hicho hapo cheti chetu. Changamoto. Kwanza, kipato duni kwa baadhi ya kaya kama wajane, wagonjwa na wazee. Hali hii imepelekea kuwa tatizo katika kumudu gharama za ujenzi na mabadiliko ya vifaa vya kunawia mikono na koki rafiki. Pili, kubomoka na kutitia kwa baadhi ya vyoo hasa vya daraja C kipindi cha mvua za mara kwa mara zinapokuwa nyingi. Mikakati ya kufanikisha kampeni. Kwanza, kamati ya CLTS kuwa na vikao vya mara kwa mara ili kubadilishana uzoefu, kupata taarifa kutoka kwenye vitongoji na kupanga namna ya kufanya ufuatiliaji. Mbili, kuwashirikisha wananchi kwa ngazi zote za upashanaji habari ikiwa ni pamoja na mikutano, mikusanyiko mbalimbali, ukaguzi wa mara kwa mara, elimu kwa wananchi, elimu elekezi kwa wananchi na kutumia sheria ndogo zilizowekwa. Tatu, kuwatumia viongozi wa madhehebu ya dini kusaidia uhamasishaji wa kampeni. Lakini nne, kuifanya kampeni ya usafi wa mazingira kuwa agenda ya kudumu kwenye vikao vya serikali ya kijiji, mikutano na mikusanyiko ya kijiji na vitongoji. Mikakati ya hapo baadaye. Mikakati yetu ni kwamba kuendelea kuwahamasisha wananchi kwenye kaya zenye vyoo vya C kujenga vyoo vya daraja D, na matarajio yetu hadi kufikia mwezi Aprili 2022 vyoo vyote vitakuwa vyenye daraja D, na kwa wale wanaojenga kaya mpya wanalazimika kujenga vyoo vya daraja C.
Mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Songwe, mwakilishi wa mkoa wa Songwe upande wa elimu ambaye yuko hapa, DMO na timu yako mlioko hapa wote, mwenyeji wetu ambaye ametuongoza kuja katika maeneo haya, lakini na mheshimiwa sana mwenyekiti wa kijiji, mtendaji na kamati yote ya afya kwenye ngazi ya kijiji. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii kufika hapa siku ya leo. Lakini tumefika hapa, mnakumbuka juzi tuna ziara mahususi ambayo tunatarajia kwamba baada ya ziara hii yale ambayo tumejifunza hapa yakazae matunda, tena matunda mazuri sana mengi kwenye wilaya ya Songwe. Hii taifa letu la Tanzania, wananchi wa Songwe tuwanusuru kutokana na majanga ambayo yatawapata au yanaweza kuwapata ikisababishwa na viashiria tofauti tofauti ambavyo vitapelekea kutokuwa na usafi bora wa mazingira katika maeneo yetu. Taarifa ambayo tumesikia hapa hivi punde, hata mimi binafsi kwa kweli imenisisimua sana. Ukiwa huko mbali na hapa utadhani taarifa hii kama ungesomewa pengine tusingefika hapa, tungejua ni mataifa yale ya serikali yale ya uongo. Lakini kabisa unaona kabisa vitu ambavyo vinasemwa hapa kama vile ni hadithi fulani hivi ya kwenye vitabu, kwamba hapa tuna vyoo vyote, wote wananchi wote na vyoo bora, wananchi wote. Yaani ni vitu ambavyo hatujazoea kwa kweli. Tumezoea kusema vitu ambavyo havina uhalisia, lakini naamini kwamba leo hii haya ambayo yamesemwa hapa tunaenda kuyaona vizuri kabisa. Na mimi nataka niseme tu kama kiongozi wa msafara huu kwamba yale ambayo tumeyasikia hapa na tumeyaona, Mimi nataka niamini na nafikiri ni imani ya watu wengi hapa ambao tumetoka Songwe kwamba mambo yote ambayo wameyasema, wameyafanya, 95% wameyafanya wananchi wenyewe na viongozi, 95%. Kwa hiyo wananchi wa hapa wa Njombe ni Watanzania kama wananchi wa Songwe. No imani kubwa kwamba yale ambayo wananchi hapa wameyafanya. Hapa kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, yaani kuna ile safu nzima ya uongozi wa serikali iko kama vile mkoa mwingine. Hawa wameweza. Mimi na imani tutaweza sisi kama tutaamua kufanya yale ambayo tutajifunza leo hii katika ziara hii. Imesemwa kwa mfano vitu kama kwenye level ya kaya, kwenye level ya kaya, hasa kwenye level ya kaya. Kuna hivi uchanja, hivi nataka niulize, hivi uchanja, kuwa na uchanja haiwezekani jamani? Uchanja ambao ni unakata vimiti sehemu fulani. Nadhani miti, si ndio? Au nyewe mnaweka vyuma? Si miti. Miti tunajua tunafanya hata zamani kwa tunakuwa uchanja. Kwa hiyo kuna uchanja pale. Kingine kimesemwa ndoo. Hivi jamani, unajua hizi ndoo, ukinunua ndoo siku moja, mimi naamini hununui ndoo kila mwaka. Inakaa pale tu muda wote. Kwa hiyo wananchi wanaweza. Na ndoo wananchi wanazo. Imesema shimo la taka. Hivi shimo la taka kwenye level ya tena kule kule vijijini kule. Yaani ukuta li ardhi ni kubwa, shimo la taka kuchimba pale jamani kuna ugumu gani? Hiyo yote inawezekana. Vile vile imesemwa sabuni ya kunawa. Na hii ni fursa kwa labda kwa mkurugenzi kwamba tukiamua kufanya kampeni kwa upana wake, kuna wananchi wetu ambao wanaweza kukaa kwenye vikundi vya kutengeneza sabuni, tukawawezesha 10% na kule kwetu wapo tunawapa 10%, wewe kazeni mtengeneze sabuni, tutasambaza sabuni wilaya nzima kwa watu ambao wanahitaji sabuni kwa ajili ya kunawa. Lakini vile vile tumeona sasa kwenye wilaya yetu ya Songwe, wilaya ambayo inaendelea kujengwa. Hii ni fursa kwa sisi viongozi wa wilaya kwamba watu ambao sasa wanajenga nyumba, tukienda na hii kampeni kwamba unajenga nyumba, maana wale wanapata vibali vya ujenzi. Kama hujajenga nyumba hii au ukianza kujenga nyumba hii, tutatembelea pale kuona kuna choo kwanza. Tuanze choo. Usichukulie poa, nyumba ni choo. Tutaanza hapa kwa sababu sisi kwetu kule ni vijijini tunakuwa. Kwa hiyo tukianza na hiyo kampeni moja kwa moja pale, itakuwa rahisi kuweza kuifanyia kazi vizuri.